Ambayo ilishinda mechi dhidi ya Nahla Africain, technical staff tunakwenda nao tena pale Tunisia.
Yanga yaivaa Real Bamako kimkakati. Uongozi wa Yanga umepiga hesabu kali na kubaini kuwa tiketi yao ya kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika inaanzia katika mchezo ujao dhidi ya Real Bamako ya Mali.
Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba yeye anajua tulifanyaje tukashinda ule mchezo wa kwanza kule Tunisia, na sasa hivi anataka kutushauri. Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia, na tunajua tunaondokaje Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi.
Yanga kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika kundi D la michuano hiyo wakiwa na pointi 3 sawa na TP Mazembe, huku vinara ni US Monastir wenye pointi 4 wakati Real Bamako wana 1.
Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha cha kufanya.
Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa na nukuu maneno yake, Yanga
Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Hali dunia kwa sasa ni kama kijiji.
tuna hesabu zetu ambazo tayari tumeziweka kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika.
Uwezekano timu ya wapinzani wanastahili kuwa wamewafuatilia sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo mnaoendea?
Wakati tukiwa tunaenda nchini Mali kucheza na Real Bamako, tumejiwekea malengo yetu.
Hapana, hawezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi.
Tuna malengo ya kuhakikisha tukiwa ugenini tunafanikiwa kuondoka na pointi hata moja ama ushindi kabisa, kwani hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya sisi kupata nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele.
Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application ya.
Maana tukipata pointi moja ugenini, tutakuwa na michezo miwili ya nyumbani ambayo ni dhidi ya Real Bamako na marudio dhidi ya US Monastir, ambapo michezo hii kama tutashinda yote, basi tutakuwa na uhakika wa kutinga hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, alisema Ali Kamwe.
Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumeona Monastir kwenye mechi zao, tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio, hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupimana kwenye dakika 90.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema hivi na nukuu maneno yake, kila hatua ambayo tunashiriki ni kubwa na tunapambana kupata matokeo mazuri.
Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umemuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi.
Malengo ni kuona tunafika robo fainali.
Focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huo.
Kufikia hatua hii sio kazi nyepesi. Ni lazima kila mmoja apambane kutimiza majukumu yake, kwani hatua ambayo tupo kila mmoja anafanya kazi kubwa kutokana na ushindani
Ratiba yenu ya safari imekaje tokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ratiba tunaondoka saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
uliopo, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zetu za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.
Kuna mjadala umezuka, wanasema kwamba wananchi mmewekeza nguvu zenu sana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Una neno gani kwao?
Unajua mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu.